Nitoe wito kwa wajumbe na washiriki wote wa baraza hili kutumia fursa hii mlioipata kuhoji na kutoa mapendekezo chanya yatakayokuwa na msaada wa taasisi ili hatimaye mchango wa Bodi ya Usajili wa Makandarasi uonekane katika jitihada za uwezeshaji makandarasi wazawa kuweza kutekeleza majukumu yao katika sekta ya ujenzi nchini. Ndugu wajumbe, ni dhahiri kuwa mahala popote ambapo mabaraza haya yanathaminiwa na kufanya kazi ipasavyo, migogoro kati ya management na watumishi haiwezi kutokea. Ni matumaini yangu kuwa management na wafanyakazi mtaendelea kushirikiana kwa pamoja ili kuleta ufanisi ndani ya bodi ya usajili na makandarasi. Aidha, ni matumaini yangu kuwa wajumbe mliochaguliwa kuwakilisha watumishi wenzenu mtatumia kikamilifu nafasi zenu katika kuwakilisha masuala muhimu ya kiutumishi na kiutendaji kwa lengo la kuimarisha ushirikiano, mahusiano, mshikamano na kuboresha utendaji kazi kwa manufaa ya taasisi. Hatua hii inaonyesha nia ya dhati kwa ajili ya kuimarisha na kuboresha utekelezaji wa majukumu ya bodi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza la Wafanyakazi wa Bodi ya Usajili wa Makandarasi liliundwa kwa mujibu wa sheria tarehe 6 Juni 2024, ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa aliyoyatoa tarehe 22 Aprili 2024 wakati wa uzinduzi wa Baraza la Wafanyakazi wa Mfuko wa Barabara, na alitutaka tuwe tumeunda Baraza la Wafanyakazi la Bodi ya Usajili wa Makandarasi ifikapo Juni 30 mwaka 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano huu wa Baraza la Wafanyakazi wa Bodi ya Usajili wa Makandarasi unafanyika kwa rejea ya ibara namba 7 na namba 20 ya agizo la Rais namba 1 la mwaka 1970 pamoja na kifungu namba 73(1) mpaka 3 cha Sheria ya Ajira na Mahusiano Kazini namba 6 ya mwaka 2004 ikisomwa pamoja na kanuni namba 108 ya Kanuni za Utumishi wa Umma za mwaka 2003. Aidha, kwa mujibu wa mkataba wa Baraza la Wafanyakazi, mkutano huu kama wajumbe walivyotambulishwa unajumuisha wajumbe mbalimbali wakiwemo wakuu wa idara na vitengo, wawakilishi wa idara na vitengo, wajumbe wa halmashauri ya TUGHE tawi la Bodi ya Usajili wa Makandarasi, mwenyekiti wa TUGHE mkoa, mwenyekiti wa TUGHE kutoka wizarani, mjumbe wa TUGHE taifa na mjumbe wa TUGHE mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabaraza ya wafanyakazi kama unavyofahamu yanaanzishwa kwa madhumuni ya kuishauri serikali katika ngazi ya wizara, idara na taasisi kuhusu usimamizi wa rasilimali watu, utekelezaji wa majukumu, kulinda haki na wajibu wa waajiri na wafanyakazi, kutoa ushauri kuhusu kujenga hali bora za kazi, maslahi ya wafanyakazi na kusimamia haki na ustawi sehemu za kazi. Wajibu wa mabaraza haya kama vyombo vya ushauri na usimamizi ni kuhakikisha kuwa waajiri na watumishi wanatambua wajibu na haki zao na wanazingatia maadili ya utumishi wa umma ili kuleta matokeo ya utendaji wa kazi yenye tija. Aidha, napenda sasa kuwaahidi wajumbe wa baraza kwa niaba ya management kuwa CRB kwa maana ya management itahakikisha inatekeleza kikamilifu wajibu wake na kusimamia kikamilifu haki zote za watumishi na kuwaomba vile vile wafanyakazi na wajumbe wa baraza hili wajitahidi kadri ya uwezo kutekeleza wajibu wao kikamilifu ili kuhakiki kwamba kwa pamoja tunakuwa tunasimamia na kuelewa shughuli zote za bodi na kuhakikisha kwamba haki za watumishi zote zinafanyika kama inavyotakiwa kwa mujibu wa sheria.
Sisi kama halmashauri tuko tayari kuonesha ushirikiano kwa baraza kwa kadri ambavyo itakavyokuwa, lakini kama taasisi, kama bodi, bado sisi kama wafanyakazi tutaendelea na misingi yetu ya utumishi wa umma kama ilivyo na kama ambavyo inatakiwa kuwa, lakini tija zote za halmashauri tutazileta kwa utaratibu ule ule kulingana na utaratibu wetu wa TUGHE. Sisi TUGHE tuna utaratibu wetu wa kuleta mashauri yetu kupitia baraza. Kwa hiyo wafanyakazi wenzangu, naomba kupitia kikao hiki chombo chetu kupitia halmashauri, mashauri yote tulikuwa tunayaleta kwenye tawi letu, na sisi tutayafanya kama inavyotakiwa. Tunategemea hatutakuwa na purukushani zozote za kiutendaji katika hiki, kwa sababu nategemea wafanyakazi wenzangu tutaungana kwenye kuijenga taasisi kupitia tawi.